Nataka leo tuongelelee kwa nini mademu wa Kenya wenye wako majuu, especially huku in Germany, wengi wetu sisi huambiwa sisi hatukwangi submissive. Seni wase, I hope mko poa. Nimetoka ki night shift, sahi it's around 3 nimeamka, but actually hata sijalala cause mimi si ule msee wa kulala mchana, but night shift inabidi juu ya familia. It is what it is. Anyways, sijui ni nini huku manguo zinatokelezea magreen sana. Nataka kuendea watu from the kindergarten, alafu nikakumbuka, lazima ni post video kesho cause nimeanza hii YouTube channel ya Kiswahili na nataka kufanya ile version ya huku Germany, the ladies version, ya cause tuko na huku Germany Rogers. Shout out to Rogers. If kama hamjui Rogers, check out huku Germany. Alafu nataka leo tuongelelee kwa nini mademu wa Kenya wenye wako majuu, especially huku in Germany, wengi wetu sisi huambiwa sisi hatukwangi submissive. Yes, nataka tuongelelee kwa nini it's so hard for us mademu wa home kukuwa submissive. So tuanze back then, turudishe tape nyuma. Wengi wetu, most of us tulikuja huku tukiwa watoto, tulikuja huku tukiwa 18 immediately after high school. Ndivyo sisi tulipatanga hizi maharakati za kukuja huku majuu, tukakuja huku Germany. So most of us tulikuja huku tukiwa watoto, tuka get into the system. So watu wengi, acha niseme most of us, hata hizi maneno za ngono hatukuzijulia home, tulizijulia huku. Sikia kujieka hapo ndani pia. Anyways, so when it comes to love, most of us tunajua kupenda kigerman style, na wengi wetu sisi waambiwa tumekuwa Germanized. So tukipatana na mpenzi wa Kenya ama chali wa Kenya inakuwa so hard, especially kama mtu yeye amekuja huku akiwa amemature already. So mnapatana huku na wewe na hiyo kakijerumani kako kadogo umeadapt, inakuwa so hard kukua into a relationship na huyo jamaa, inakuwa so hard kusubmit ile design huyo jamaa na expect. Hiyo I hope tumeelewana. Tulikuja huku tukiwa watoto, alafu tukikuja huku hatukuwa tunajua anything about relationships. Hati sisi tulionea wapi relationships? Na tulikuwa high school, ma boarding school. As in, unajua pale home, unajua hawa wazazi wetu wa Kiafrika hawaonyeshangi mtu ati watu mapenzi. Kama mimi nime grow up with a dad na ndingĩkwĩra, siwezi kuambia kwenye, as in nikigrow nikiona huko sijui mapenzi nini, hapana. Najua walikuwa wanapendana cause I never saw them fighting, lakini ile mapenzi ya ndoa ndio namaanisha. Sijui kama mnaelewa. Alafu kuna wengine wetu pia tuli grow up kwa single parenthood. Hawa wenye walilelewa na single parents hawajui the role maybe of a dad. Kama wewe unakuta kama wewe ni dem, ujui mwanaume unafaa kumfanyia nini ama anafaa kukufanyia nini, ama unajua kuna hii kitu, na hiyo ni kitu moja watu wanga wa understand. Wana expect kwa sababu wewe ni Mkenya unafaa kuwa kama Mkenya, unafaa kuwa hivi na hivi. Alafu hatukutarwo sisi, tuseme mimi kama mi niliolewa, nimeolewa na Mkenya, but sikutarwa. I know nothing about, unajua ile kihiko ndiatarirwo, but tuna practice what we think and we feel is right. Wengi wetu tuliona hizi masoap opera, he, kwa hivyo mapenzi tunakwanga wa romantic kama watu wa Mexico. Anyways guys, alafu kuna hii story ingine venye tulikuja huku, usifikirie ati maisha majuu inakuanga ati rahisi. Tulikuja huku tukiwa wadogo, tukapatwa na machallenges, maisha ikatupiga character development. We unafika huku, by the way, back in the days during our time kulikuwanga na only two options za kukaa huku ama za kuextend visa. Either uolewe na Mjerumani ama mtu ako na makaratasi, ama uzalie mtu ako na makaratasi ama Mjerumani. Hizo ndizo zilikuwa options zenye zilikuanga kitambo. So umekuja huku ukiwa mtoi, umezoea kukatiwa Kenya, umezoea kupigiwa binja. Inafika huku unapatana na wazungu. Mzungu hajui as in, hajui kukatia. Wazungu wana expectingi wewe uende kwao. So ilikuanga challenge. Alafu ukikuja huku hakuna mtu amekwambia ati ukishaenda Ukishafika Germany, venye sasa maisha iko, hapana. Those days mtu alikuwa anaambiwa akishafika kwa ground, ukifika kwa ground ndio unaambiwa ujue after one year utahave kujipanga, ujipange, ujue venye utamanage kuextend hiyo visa yako. We guys, kulikuwa kunoma, kulikuwa kunoma. So inabaki umeng'ang'ana, umeng'ang'ana kujipendekeza kwa mtu, unapatana na tubabu, unapatana na wengine wako na mahobbies na zinaitangwa aje, na mafetish zingine. Saa hiyo umekuja huku ukiwa mtoto, alafu unaambiwa sijui ufanye vitu zingine. Ukikaakaa kwa simu unatumiwa guy, ile character development tulichapwa, as in tumekuwa vichwa ngumu, tumekuwa vichwa ngumu. By the time unapatana na mwanamke ameshajisimamisha, ako place penye yako leo, ni zile vitu amepitia, we, zile vitu huyo mtu amepitia, inakuwa hata ukikuja kwa maisha yake unajaribu kumwambia kitu haizi sikia, haizi sikia, kwa sababu huyo mtu amezoea kukaa peke yake, amezoea kujimakia decisions, amezoea kila kitu, it's you and you alone. Unajua the fact that ulikuja huku ukiwa mtoto, hakuna mtu relative wenyu ama anyone else, ni wewe peke yako. Ni wewe unafaa kujua ni nini poa, what is good for you and what is not good for you. It was crazy, it was crazy. Another thing ina making situation ikuwe ngumu kusubmit ni the fact that most of the ladies wenye wako huku Germany, wengi wetu tunakwanga turi athomu, tumesoma, we are very educated. Like sisi si wale watu wa kukaa nyumbani ati tunagojea mzee aende kazi akatafute pesa. Hapana, tunajihanyira, tunajihanyira. So si ati unaneed huyu msee. Unajua kuna venye sasa story ka home unapatanga wife ni housewife na jamani yeye anaenda job. So huyo wife hana job, hawezi jisimamisha bila huyo mzee. Hapana, huku inakuanga actually most of the time unapata iko opposite. So unapata mademu huku walishajua kujihangera, walishajua kusettle, wengi wao hata wamejinunulia mashamba na manyumba huku. Unajua ukipatana na mtu unakuja unapata huyo wa mwanamke ako na kila kitu, so it's like hakuneed kwa maisha. So we unatia bidii yako, na mi husema hizi story sijui za kusubmit, sijui za kunilia mtu chini, sijui za kufanya nini, hai, hapana. As long as watu wanarespectiana, hiyo ndio muhimu, hiyo ndio muhimu. Alafu ukisha ni respect na mi ni kurespect, wase ndakuosha hata miguu. Mimi wangu niko na yeye na ni Mkenya. When he's nice to me, namuoshanga hadi mguu, hakuhede mosone. Anyhow, alafu ile kitu nilikuwa nasema, hebu ona venye na sweat aki. Niko hapa kwa gari, hata sijaasha AC, sijafanya anything. Ile kitu nilikuwa nasema, heshima ndio muhimu. So hii story ya kufocus ati na kusubmit sijui na kudominate sijui ni nini, mnafaa mtu understand. So kama wewe uko huku na unataka kuoa dem Kenya, unafaa kuunderstand hiyo part ya kusubmit. Si ati tunafanyanga intentionally. Ai, hapana, ni ile damage tulishapitia. Alafu sasa ya mwisho mwisho, watu walikataa kanisa. Si unajua huku Germany story za church ni moja moja. So unakuta hata nitwarekereirie Ngai, tuliachilia dini. So unakuta hata kwa life yetu, like the spiritual life inakuanga messed. Nasemanga saa zingine hata tuko sustained ama tuko mahali tumefika leo kwa sababu ya maombi ya wazazi wetu. Anyways, hebu wacheni niendee mtoto wake, niendee watoto. Unasikia hata nimeshatoa moja. Kama mnavyoona guys, nishawachukua, nishawachukua ndio hao. Say hi Eliana, salimia watu.
Hi guys, welcome to our channel.
Sasa Eliana, can you speak Swahili?
Huh?
Say something.
I don't know how.
Nakupe?
Nakupenda pia.
Nakupenda pia. Say nakupenda. Nakupenda pia. Yes, nimewachukua guys. Ile ndio kindergarten yao. So sahii ni kudrive, tunataka kudrive nyumbani. Ingine nimesahau kuambia ni system ya huku Germany pia, the system itself inatuma, as in, unajua sasa kaa huku Germany hakuna kazi ya mwanamke na hakuna kazi ya mwanaume. Huku watu wako almost equal.
So kama sisi, for example, sisi Kevin yupeleka watoi kindergarten asubuhi na mimi nawachukua saa hii. Kama ni breakfast, mwenye ataamka mapema ndiye atapika. Si eti juu mimi ni bibi, mi ndio nitapika breakfast. Bana, huku maisha ya majuu imetufanya, huku system ya majuu imetufanya tu tukue hivyo venye tuko. Yeah, anyways, I hope umejinice. I hope umebambika na hii video. Na I hope to see you guys. By the way, kama huja subscribe, subscribe bana, subscribe. Nipatieni hiyo motivation ya kushoot my videos daily. Nataka nijaribu I be posting a video daily, kila siku. Yes, thank you so much for watching. Bye bye. Say bye bye.
Bye bye.
Say nawapenda.
Pia penda.